Sehemu ya 4 tuliweza kuishia pale ambapo Rayana alimfungua mkanda wa suruali Mikael aliyekuwa bado akimtizama. Je, unataka kujua nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami Leylat Mboya katika simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la dada yangu. Bila shaka season 1 yote inapatikana katika SMix app kwa haraka zaidi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani. Anapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0676168548. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata Simulizi Mix kwa kupitia mawasiliano ya simu namba 0677 062 012. Basi tuendelee katika sehemu hii ya 5 kujua ni kipi kiliendelea kati ya Rayana na Mikael. Je, ni kweli wameshakuwa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni? Basi usisite kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Hakikisha season 1 haikupiti na season 2 pia. Nini sasa na hiyo macho yako? Mimi sitaki utani na mwili wako. Sawa, alijibu Rayana na kumkumbatia Mikael. Baadaye walikuwa kitandani, Rayana alikuwa akimuiga alivyokuwa akiongea. Sasa jamani Mikael, kile kigugumizi ulitolea wapi? Mikael alicheka na kusema, yani hata mimi sijaelewa, nachukiaga kweli lakini sijawahi shindwa kuongea. Nashangaa leo nimeshindwa kuongea, nabaki tu na kigugumizi. Una wivu mbaya wewe mwanaume. Sijapata kuona. Mikael alicheka kidogo tu kisha akambusu Rayana na kumwambia, yani leo tumepatana. Ila na uhakika kabisa kesho tutagombana. Alafu kila mtu atajifanya yuko busy na mambo yake. Wewe ndo unatakaga ugomvi na mimi wewe, alisema Rayana na kumtazama Mikael. Wewe ndo unatafutaga ugomvi. Ona, nimeongea taratibu, wewe umeshaanza kuropoka kwa nguvu. Kwa hiyo ndo tushaanza kugombana kabla ya kesho, aliuliza Rayana, na Mikael alimshika kichwa akamlaza kifuani kwake na yeye akajilaza. Mimi sitakagi maugomvi ya kila siku. Alafu kwa siku hiyo uliniletea karatasi za talaka. Wewe kwa nini ulisaini? Kama nisingesaini ungeona kama nakung'ang'ania sana. Kwani uning'ang'anii? Ona tu hapo ulivyonigandamizia kifuani kwako. Yaani wewe hujuagi hata zile romantic moments. Mimi mwenyewe mwanajeshi na ninakushinda. Ha? Rayana aliinua kichwa chake na kutikisa ishara hapana. Hivi Mikael, wewe ni mwanajeshi kweli? Unanionaje ukinitizama? Mwanajeshi gani sio hata mkorofi, mwenyewe mpole kama nini. Mpoleje? Kwanza hata uvutii na waka kifua kako na sura yako. Wanajeshi wanakuaga na sura ngumu ngumu. Sasa wewe jamani, sura kama mama yako. We mbwa, alisema Mikael, na Rayana alimtulia kidogo kisha akaendelea. Nilikuwa namaanisha sura yako yenyewe ya upole. Sasa mwanajeshi gani? Yaani wewe ungeniambia kama mtu wa benki hivi, mhasibu na wale wakaka wanaouzaga maduka ya simu kubwa kubwa hivi, hapo sawa. Hivi unajua Rai unanichukulia simple sana. Ipo siku nitakupigisha kwa hata wewe hutaamini. Aliguna Rayana na kujirudisha zake kifuani mwa Mikael. Mikael alimkumbatia na kusema, yaani mimi sijawahi zoelewaga na mwanamke namna hii. Umeanza eh? Aliuliza Rayana na kuinuka tena. Ona sasa, ameshatoka tena kifuani. Alisema Mikael, na Rayana akamwambia, yaani mimi nijilaze kitandani na wewe, alafu wewe ulitaja lile mwanamke lako, si ndio? Kwani yeye ndo amekulalia? Sijamtaja Irene mimi hata. Umetaja wanawake hapa, yani na uhakika kabisa unakwenda kumtaja huyo Irene. Yaani mimi nakushangaa sana. Una wivu na marehemu jamani. Marehemu na yuko hai. Kwanza sitaki mazoea na wewe, mbwa wewe. Rayana alisimama na kutoka kitandani, Mikael alimfuata na kumshika. Rayana alisimama na kutoka kitandani, Mikael alimfuata na kumshika. Haya basi simtaji tena jamani. Kwanza nilikuwa hata simtaji, ni wewe tu ndio umekurupuka huko na mawenge yako. Rayana alimtazama Mikael, alimsogeza kisha akamkumbatia. Basi mke wangu na wewe. He. Unasema mimi nina wivu wakati wewe tu hapo umeshachukia na unamuongelea marehemu tu. Nimesema ile pozi lako halijafa. Si nilisikia kwenye simu nilisema Mika mpenzi wangu, Mimi ni Irene, niko hai. Mikael alitaka kucheka na alisema, haya haya haya, basi yaishe. Alimkumbatia Rayana huku akicheka. Lina wivu hili. Kwa hiyo ametoka hapo kaenda kwa Rayana eh? Aliuliza Shadi na Fadi alisema, yule Mikael yule asingekuwepo ndani. Na Rayana muda huu tayari tungekuwa tumeshafanya mapenzi, lakini muda huu niko hapa na wewe na kunywa tu pombe, ila ninaamini Mikael akitoka tu lazima Rayana atanipigia simu na kuniita, ndio maana msubiri hapa. Alitabasamu na kuitizama simu yake. Atapiga tu, alijisemea Fahadi, na Shadi alibaki akimtizama huku akikunja ngumi yake na kusema moyoni, Rayana, huwezi mchukua tena Fahadi, na kuhakikishia kuwa kama jinsi ndoa yangu haina amani kwa ajili yako, na mimi nitaifanya ndoa yako isiwe na amani kwa ajili yangu. Palikucha asubuhi na Rayana alikuwa mapajani mwa Mikael. Nini sasa jamani Rai? Nini kwani? Aliuliza Rayana na kujikalisha vizuri kabisa. Nacheza game kwenye simu, kwani huoni? He? Kwani mimi nimekalia simu au nimekalia mapaja? Wewe mwanamke mjeuri yeye. Wewe mwanamke mjeuri wewe. Yaani kila unachoambiwa lazima utoe jibu lake. Mikael aligeuza upande wa kulia na simu yake Rayana alinyang'anya. Wacha basi kujifanya sikuvutii mbwa wewe, alisema Rai na kumtizama kwa makini machoni. Haya bwana, kunitambua tena ametokea wapi? Afu Rai, hivi kwani uniheshimu? Kwa sababu na wewe huvutiwi na mimi hata kidogo, alijibu Rayana, kisha akainuka na kutenganisha miguu ya Mikael, kisha akakaa hapo katikati na kuacha nafasi kupitia miguu ya Mikael. Alibaki akimtizama na Mikael alimshika kiuno. Utakuja kudondoka ng'ombe wewe. Jitegeshe tegeshe tu vibaya hapa uone kama hujapiga nyama chini. Mikael. Na Mikael. Aliita tena kwa sauti ndogo. Na mume wangu. Aliita Rayana na hata vinyoleo vya mwili vya Mikael vilianza kusisimka kwa kusikia jina hilo. Na niite bwana mke wangu. Ndio mke wangu. Nipe basi mume wangu. Nini unataka mke? Rayana alijisogeza na kuanza kumbusu Mikael pembeni ya jicho lake. Halafu akashuka hadi puani na kumbusu, kisha akashuka mdomoni na kumng'ata kidogo ripsi za Mikael. Rai, aliita Mikael na yeye akaanza kumng'ata koromeo huku mkono yake ikiwa kiunoni mwake. Mikael bana, unaning'ata kwa nguvu hivyo shingoni mwangu. Mikael alizidi kumng'ata na kushuka kifuani kwa Rayana. Kisha akapeleka lipsi zake nje ya vichuchu vilivyokuwa vimesimama na aling'ata upande mmoja, na Rayana aliinuka kwa kuinua kiuno chake juu. Tulia, si ulikuwa unataka wewe? Aliuliza Mikael na Rai alisema, huko bwana unanitekenya. Na mimi ndo napapenda sasa, alijibu Mikael na kuinuka na Rai kisha akamtupia kitandani na kumvua shati lake, huku Rayana akijiandaa kwa kupanda vizuri kitandani huku akimsubiria. Hapo hapo simu ya Mikael iliita na Mikael alimwambia, samahani. Sitaki, alijibu Rayana na kumtizama Mikael. Sasa ninapokea tu simu mama, eh? Afu narudi tena hapo sawa? Sitaki, alijibu Rayana na Mikael alimfuata kisha akasema, haya mama, maana unaweza ukaninyima sasa hivi nikapata gugumizi. Alicheka Rayana na kumsogelea Mikael wakiweza kutizamana na simu iliita tena. Leta hiyo simu bila kuangalia. Alicheka Mikael na kutabasamu kisha akaifuata simu na kumpatia Rayana aliyeikata na kuweka flight mode. Irene aliitupa simu yake chini kwa hasira na kusema, Mikael, mi siwezi kukuacha wewe na huyo mwanamke hata iweje. Siwezi kukuachia. Alikula kiapo Irene na kucheka kisha akatizama sura ya Mikael katika picha iliyokuwa ndani ya nyumba yake. Rai, aliita Mikael akiwa na mabegi mawili na Rayana alitoka ndani akiwa na kipochi pamoja na koti la Mikael. Umesahau nini tena mpaka ukarudi? Aliuliza Mikael. Rai alimsogelea kisha akamfunga zipu ya suruali na kusema, Nilisahau hii, ndo nimekuja kuifunga ndani baada ya kwenda kuichukua. Sijaelewa hata ulichokiongea, alijibu Mikael, na Rayana alimfungua zipu tena kisha akaanza kuingiza mkono wake. We mbwa, nitakupiga, alisema Mikael na kurudi nyuma. Si ndio nilitaka nikueleweshe sasa, wewe si umesema uelewi. Hebu nifunge zipu yangu, sitaki ujinga. Rayana alimsogelea kisha akaanza kumfunga zipu taratibu na kumbusu mdomoni mwake. Tayari, toka. Rayana alimbusu tena kwa mara nyingine na kujitoa kisha akaanza safari, na Mikael alitabasamu kisha akawa anamfuata nyuma. Irene alikuwa chumba kinachofuata na kubaki akimtizama Rayana kwa hasira, na ndivyo ilivyokuwa kwa Shadia. Rayana, wewe una furaha alafu mimi niwe na matatizo katika ndoa yangu? Hapana, haiwezekani, nitakufanya uteseke zaidi. Shadia aligeuka na macho yake yalikutana uso kwa uso na Irene. Rayana alifungua buti la gari na Mikael aliweza kuingiza mabegi kisha akageuka na kumshika Rayana mkono. Alafu akafunga buti la gari na kumkalisha juu ya gari kisha akabaki akimtizama. Nini? Aliuliza Rayana na kumsogezea uso. Kwani nini? Aliuliza Mikael na kumbusu Rayana mdomoni. Si wanitizama sana, alijibu Rayana kisha na yeye akambusu mdomoni. Kwani siruhusiwi kumtazama mwanamke niliyemuoa kwa mahari ya kucha? Rai alicheka na kuweka mikono yake shingoni mwa Mikael, ila hapo hapo simu ya Mikael iliweza kuita. Sorry, alisema Mikael na kuondoka. Hello? Mikael alishangaa baada ya kumuona Rayana mbele yake. Mami, naongea na simu, wewe nisubiri kidogo tu. Nani wewe unaongea naye huku? Aliuliza Rayana na Mikael alimjibu. Ni mtu, tena ni mwanaume. Kasimame pale basi na wewe. Sitaki, ni Irene huyo, si ndio? Mikael alimshika na kumsogeza taratibu naye kisha akamminya mshipa wa shingo na Rayana alizimia. Alimweka kwenye kifua chake na kusema, napokea oda mkuu. Kesho saa 4 kamili uwe na wenzako wote ofisini. Nimepokea mkuu. Alikata simu na kuanza kupiga simu ile sehemu nyingine. Halo kapteni. Kesho saa 2:20 asubuhi tukutane tunapokutanaga. Copy that captain. Alimaliza kuzungumza na vijana wake watatu kisha akamshtua mshipa wa shingo Rayana aliyezinduka na kubaki akishangaa. Ona sasa, hadi simu imekata kwa usumbufu wako. Alidanganya Mikael na kuongoza njia. Rayana alibaki akijinyoosha huku akisema, mbona kama nilimsogelea? Njoo wewe, alisema Mikael na kuingia ndani ya gari kisha akamfungulia mlango. Ulitakiwa usimame nje unifungulie mlango ndo uingie ndani. Hauko romantic hata kidogo, alisema Rayana aliyekuwa ndani ya gari, na Mikael alimsogelea kisha akambusu. Hapo je? Rayana alitabasamu tu kisha akajilamba na kusema, hapo sawa, ila Mikael, mbona dada na Fadi wako ndani bado? Watakuja kwa wakati wao. Mikael aliwasha gari na kuliondoa eneo lile. Rayana alitazama pembeni na alimuona Shadia akiwa anamtizama kwa hasira. Aliguna Rayana na kubaki akimtizama Shadia. Mikael. Na? Mbona Shadia ananitizama vibaya hivyo? Kwa nini asikutizame vibaya wakati jana ulimuita mumewe? Lakini si ilikuwa ni utani tu. Utani na mume wa mtu? Nani kasema? Aliuliza Mikael na Rayana alibaki akijitizama tu huku akisema, sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitaongea naye, mpigie simu, alisema Mikael, na Rayana alitoa simu yake kisha akampigia Shadia aliyeitizama na kuikata. Amekata. Piga kwa simu yangu. Alitoa simu yake na aliweza kumpatia. Rayana alipiga na Shadia alipokea. Amepokea. Weka loudspeaker, alisema Mikael, na Rayana alifanya hivyo. Shadia, mambo? Poa. Nataka kuongea na wewe kuhusu jana. Mimi na Rayana tulikuwa na ugomvi kidogo, na hii ni kwa ajili ya bwana wako. Tafadhali kuwa naye makini asimsogelee mke wangu. Kwa hiyo Fadi ndo anamtaka mkeo? Ndiyo, kwani wewe hujui? Aliuliza Mikael, na Rayana alitaka kukata simu. Usikate simu Rai, naongea bado.
Rayana alitulia na Shadi alimuuliza, kwa hiyo pia jana usiku Fadi ndo alimpigia simu Rayana na kumwambia waje wazini, sio? Nilikuwa namtaka huyo Fadi ndani ya chumba changu, na hiyo ndo ilikuwa njia pekee ya kumfanya Fadi afike kwangu. Hivyo kama Fadi atasubutu kumbusu tena mke wangu kwa mara nyingine, nitampiga, sitatoa tena onyo. Kata simu, alisema Mikael, na Rayana alikata simu. Mikael, sasa hapo umeniombea msamaha au umezidi kunifanya nionekane mkosaji? Nyamaza, kwanza umenikumbusha jinsi ulivyonikera jana. He? Alishangaa Rayana na Mikael alimtizama tu kwa jicho la ukali. Alitulia zake kisha akabaki kuikagua simu ya Mikael na kuelekea kwenye game. Usicheze game langu, chezea kitu kingine. Rayana alirudisha simu ya Mikael mfukoni kisha akakunja zake mikono. Walifika nyumbani kwao na Mikael alimtizama Rayana aliyekuwa bado amenuna. Kwa hiyo unataka mimi nitoke ndani ya gari niende nikakufungulie geti? Kwani huwezi? Umeanza eh? Nenda kafungue geti. Rayana aligeuka na kumtizama. Nimesema kafungue geti we mbwa. Alifoka Mikael na Rayana alimuuliza, hivi unamfokea nani? Sikuogopagi kwa taarifa yako na siendi popote. Nakwambia utalala nje leo. Mikael alitoka ndani ya gari na kulock kisha akaingia ndani na kufunga zake geti. We Mikael, Mikael, aliita Rayana na wala Mikael hakusikia sauti yake. Si unajifanya bangi wewe, pambana sasa. Rayana alibaki akipiga simu ya Mikael na wala haikuwa ikipokelewa, na baada ya lisaa haikuita kabisa. Unadhani naogopa? Nitakaa hapa zaidi ya masaa 9 mbwa wewe. Unadhani naogopa? Nitakaa hapa hata zaidi ya masaa 9 mbwa wewe. Yalipita masaa 8 na ilitimia saa 11 jioni. Rayana alibaki akiita Mikael. Rayana alibaki akimuita Mikael na huku akilia tu. Mimi nina njaa, sijala kitu kuanzia asubuhi na nilishughulika asubuhi, hivyo wewe mbwa. Oh, alizidi kulia na alipiga simu ya Mikael aliyepokea. Nini? Mimi sijala kitu kuanzia asubuhi. Kwa hiyo nina njaa, alijibu Rayana, na Mikael alikata simu kisha akaja na box la juice pamoja na baga. Aliunlock gari kisha akafungua mlango na Rayana alipotaka kusimama, Mikael alimkalisha tena na kumpatia juice na baga, alafu akafunga mlango na kulock. Mikael, aliita Rayana huku akipiga piga kioo na Mikael alipiga simu. Nini? Mbona umenifungia tena? Nitoe humu ndani. Wewe umeniambia nina njaa. Sasa chakula si hicho, sijapika mimi. Nimechoka pia kukaa. Laza siti ulale. Mikael, aliita Rayana kwa madeko na uchovu. Wewe si mjeuri wewe. Utakesha hapo nakwambia. Alikata simu na kuondoka zake. Rayana alitupa baga na juisi aliyoletewa kisha akaanza kulia huku akipiga simu ya Mikael. Mikael alipokea na Rayana alibaki akilia tu. Aliweka loudspeaker na Rayana alibaki akilia hata baada ya dakika 10 zilipita bado alikuwa akilia. Ah. Alifyonza Mikael kisha akatoka nje na kwenda kutoa lock ya gari kisha akamvuta na kumtoa nje. Baada ya hapo aliunlock gari lake kisha akambeba na kuingia naye ndani. Alimtupia kitandani akaelekea bafuni. Alitoka baada ya dakika 1 na bado alikuwa akilia tu. Nitakurudisha huko nilikokutoa, sitaki kelele. Rayana alinyamaza na kubaki akivuta tu makamasi yake huku akifuta machozi. Inua mikono hiyo. Rayana aliinua mikono yake na Mikael alimvua nguo ya juu aliyokuwa ameivaa. Alimsimamisha kisha akafungulia sketi na kuitoa. Baada ya hapo alimbeba na kumpeleka bafuni, alimweka ndani ya sinki na kumwambia, utulie hivyo hivyo kwa dakika 5, alafu ndo usimame sasa uoge vizuri, sawa? Rayana alitikisa kichwa ishara ya ndio huku akimtizama. Muone sura lake. Yaani mtu akikuangalia atasema mpole kweli, kumbe kiburi tu kimekujaa. Rayana hakusema kitu zaidi ya kubaki akimtizama Mikael. Alitoka na kutoka nje kwa ajili ya kuingiza gari ndani na hapo alikuta baga ikiwa imechafua gari lake pamoja na juice. Huyu mwanamke ni fala huyu mbwa huyu. Alalamika tu kisha akapiga simu. Embu uje uchukue gari hapo ukalisafishe. Alikata simu na kusubiria kwa dakika 20. Baada ya hapo alikuja mtu na aliweza kumkabidhi gari lake kisha naye akarudi ndani.
Aliingia bafuni na Rai alikuwa amejilaza tu kwenye maji. Kwa nini umechafua gari langu? Afu kwanza mimi nina njaa, alisema Rayana na kumtizama Mikael. Si umetupa chakula wewe? Chakula gani kile? Mtu nimeshinda na njaa kuanzia asubuhi afu jioni unaniletea baga mimi. Wewe utakaje? Wewe umekaa ndani muda wote huo, kwa nini usipike? Aliuliza Rayana na Mikael alijibu. Umeshapata nguvu sasa, kiburi kimerudi eh? Rayana alibaki akimtizama tu Mikael. Kama umepata nguvu, vua hizo nguo zako za ndani na ufue, alafu toka kwenye maji. Mikael aligeuka akitaka kuondoka na Rayana alisema kwa nguvu, mimi nina njaa. Nimekusikia mbwa wewe. Nitakukata vibao sasa hivi. Alizungumza Mikael na kumtishia kibao. Aya, alijibu Rayana kwa sauti ya upole na kuongezea, nataka tambi na nyama. Mikael alimtizama tu kisha akatoka zake nje na kuelekea jikoni kwani vilipakana. Baada ya dakika 10 nyingine Rayana alianza kuita. Mikael, Mikael. Aliita tena na Mikael alishusha mwiko chini kisha akabaki kusikilizia sauti ya Rayana. Alizunguka kidogo kisha akafungua bafuni na kumtizama. Taulo sina, naomba samahani. Una bahati umeomba vizuri, alijibu Mikael na kufunga mlango kisha akaingia chumbani na kutoa taulo, alafu akawa analipeleka bafuni na hapo alimuona Rayana akiwa anakoroga mboga jikoni huku yuko uchi. Unafanya nini hapa? Nakoroga mboga, nimehisi zinaungua. Kumbe unatembea na mwiko wa tambi eh? Embu leta. Alimpokonya mwiko na kufungua sufuria ya tambi. Na kuuza unafanya nini jikoni na uko uchi? Wewe unajua ukikubali kuolewa ndio umekubali kukaa bila nguo, aliuliza Rayana na kumkonyeza. Hebu nitolee upumbavu wako hapa. Chakula kisije kikatoka kibichi bure. Mikael alimfukuza na kumtupia taulo. Nifunge basi, alisema Rayana na kumpelekea taulo. Rayana, nimesema toka hapa kavae nguo. Nifunge kwanza, alisema Rayana akimsogelea karibu zaidi na Mikael alimtizama. Nifunge, alisema Rayana na kumsogelea zaidi huku akimshika kiuno Mikael. Sogea huko sasa. Rayana alisogea na Mikael alikohoa kidogo kisha akachukua taulo na kumsogezea Rayana aliyeweza kunyosha mikono yake juu na kumfunga. Huku ni kusumbua tu sehemu zilizolala. Alimfunga vyema na alipotaka kuondoka Rayana alimshika singlendi yake. Nini tena? Aliuliza Mikael na Rayana alimwambia, wazungu wakishamaliza kuvalishana wanabusiana na kuambiana na kupenda. Mikael alimbusu kisha akamwambia nakupenda. Rayana alitabasamu na kusema, nakupenda pia mbwa wangu. Kisha alikimbia ndani. We mbwa, aliita Mikael kisha akaishia kucheka tu. Katundu aka. Alichekea zake na hapo simu yake iliita. Hello? Hello? Mika? Ilikuwa ni sauti ya Irene na Mikael alitoa simu yake sikioni kisha akaitizama na kuweka tena sikioni kwa mara ya pili huku akisema, Hello? Mikael, ni mimi Irene. Mikael, aliita Rayana na kutoka akiwa ameshikilia mashati mawili ya Mikael. Nivae lipi, ili au ili? Mikael aliita tena. Irene. Mikael, aliita tena Irene na Mikael alibaki katika hali ya mshangao na aliita Irene. Rai alisikia jina lile na Mikael alitoka nje akiwa anaita Irene huku akimpushi Rayana aliyedondosha shati lake. Rai alimtizama na zilipita dakika 10 Mikael akiwa anaongea na simu huku chakula kikiwa kinaungua. Na Rayana alikuwa amesimama pale huku macho yakiwa mlangoni. Mikael alirudi akiwa ni mwenye tabasamu na alisema, "Wembo chakula kinaungua na huko tu hapa umesimama?" Aliuliza Mikael kisha akakimbilia jikoni na kila kitu kilikuwa kimeungua. Alizima jiko na kumtizama Rayana. Ona sasa, kila kitu kimeungua, alisema Mikael, na alipomtizama Rayana alikuta akiwa amevimba kwa hasira. Nini? Aliuliza Mikael akiwa bado na tabasamu usoni mwake. Ah, ulikuwa unauliza uvae lipi eh? Alimfikia Rayana kisha akainama na kuokota shati lake, alafu akatizama mashati yote mawili. Vaa hili. Rayana alibaki akimtizama tu.
Aliangua kicheko Mikael akimtizama Rayana aliyekuwa serious. Ngoja kwanza. Sababu unanitizama na macho yako, yaani una makengeza. Kuna yote alishakuambia kwamba una makengeza? Rayana alichukua mashati yake kisha akampiga nayo na kuingia zake ndani. We mbwa, aliita Mikael, na alipokuwa akimfuata Rayana alibamiza mlango na ulimgonga puani. We mbwa, aliita Mikael kisha akawa anacheka chini chini. Wewe si ulinitia fadi mbwa wewe, sasa nitakukomesha. Rayana alitupatupa nguo za Irene ndani pale na kuzikanyaga kanyaga, kisha akabeba begi lake na kuweka nguo zake. Aliingia ndani na Mikael kumuuliza, una safari? Nakupisha we na huyo mpuuzi wako mje muishi pamoja. Hata hivyo, vitu vyake katika chumba hichi vipo vingi tu kuliko vitu vyangu. Ah, basi acha nimwambie aje tu. Maana alisema tukutane hotelini. Sasa wewe unaondoka? Aliuliza Mikael akitaka kutoka zake nje akiwa amevuta simu yake. Rayana aliangua kilio na kutoa nguo za Irene kisha akaanza kuzikanyaga kanyaga akichanganya na za Mikael. Nakuchukia, nakuchukia mbwa wewe. Alikaa chini na kuanza kulia, ila aliinuka tena na kuchukua begi la Mikael kisha akaweka nguo za Mikael huko ndani. Vipi tena? Kwanza hapa ni kwangu, wewe ndio uondoke na huyo malaya wako. Vyovyote vile, alijibu Mikael, kisha na yeye akaanza kupanga nguo zake vizuri kwenye begi. Alibeba begi lake na kulivuta nje. Rayana alibaki akimtizama tu huku akilia na kumfuata, kisha akaanza kumsukuma. Nenda, nenda kwa huyo malaya wako, nenda kwa marehemu wako mbwa wewe. Mikael alikuwa akicheka tu huku akiburuza begi lake lenye nguo, na alipofika sebuleni alimuuliza, Rai, niende kweli? Ndio nenda, unafikiri na kukataza mimi? Simu ya Mikael iliita na alitabasamu kabla hajaipokea. Aliweka okay na Rayana alinyakua kisha akaanza kumtukana. Malaya, mbwa wewe, matako yako, mshenzi wewe, mchukue sasa huyu mbwa mwenzio, unafikiri mimi namtaka sana au? Mama yake Mikael aliyetazama simu yake na Mikael aliangukia kucheka kwa sauti. Unafurahi eh? We nenda, nenda na huyo, unajikutaga sijui nani na huo weupe wako, kisa we ni mzuri tu ndo unajiona eh? Aliuliza Rayana na kuirudia simu ile. Kwanza li mwanaume lenyewe libaya, sio lizuri hata. Unatembea na mwanaume gani mweupe? Mwanaume ana matusi, ana roho mbaya, wewe mwenyewe mbaya, likichwa likubwa, vimacho vidogo, miguu yenyewe na matege. Kwanza ndo mnaendana. Njoo lichukue ile mbwa lako. Mama yake Mikael ilibidi acheke huku Mikael akikaa chini kwa kucheka na kushika mbavu zake. Alitizama skrini vizuri baada ya kusikia kicheko na iliseviwa my happiness. Rayana alishika mdomo wake na kumtupia Mikael simu ile aliyekuwa akicheka tu. Rayana alikimbilia chumbani na kufunga mlango. Ha. Nimeoga matusi leo jamani. Ha. Hatari. Alikata simu mama yake na Mikael na alipiga simu ya Rayana. Mungu wangu. Alishtuka Rayana na kutoka nje akimpatia simu Mikael. Mwambie sipo au nimelala au mwambie tu naoga. Mikael alizidi kucheka na Rayana alimpiga teke. Wewe ndio chanzo alafu unacheka cheka tu kijinga hapa. Alipokea taratibu na kusema, shikamoo mama. Asante jamani, sio kwa matusiana michambo hiyo. Mama samani, mimi Kala alinipa simu yake akaniambia kuwa Irene ndo anamuita. Alafu sasa ndo akasema nipokee. Nimwambie eti, alafu tena ndo nikawa naongea ongea tu alafu. Basi. Mimi nimewapigia tu simu sababu nilijua leo mnatoka honeymoon yenu. Vipi hali zenu? Salama tu mama. Haya basi, kesho uje unitembelee Nazari kwa ajili yako. Ndio baba. Ah, hapana, ndio mama, samahani lakini. Usijali mwanangu, usiache mtu acheze na mume wako. Yaani ikiwezekana we piga kabisa ua. Kweli eh? Aliuliza Rayana kwa sauti kubwa na Mikael alimkumbatia kwa nyuma kisha akambusu. Ndio, yani Mikael ni wako peke yako. Hakuna kuachana hadi kifo, sawa? Ndio mama. Haya, kesho usisahau na usiku mwema pia, sawa? Nawe pia mama. Alikata simu na Mikael alimgeukia. Mjinga wewe, kwani umemtaja Irene alafu ulikuwa unaongea na mama? Umenifanyia makusudi kabisa wewe.
Nitaka kujua unakuaje. Yaani umegeuka kichaa ndani ya dakika 5 hizi. Mara umepanda mlangoni, mara upige na Yaani hatari. Kwa taarifa yako, nguo utapanga mama. Na we chakula utapika tena baba? Ndio nitapika, ila mpaka unipe kitu kimoja. Nini? Aliuliza Rayana na Mikael alimgeukia na kumbusu mdomoni. Mimi sitaweza bana, nina njaa mume wangu. Kweli eh? Eh. Haya basi, we panga nguo ndani mimi nikapike, sawa? Sawa, alijibu Rayana na Mikael alimbusu kisha akatoka zake. Yule wa kwanza ni Irene kabisa, usinione mimi ni mjinga. Mikael alianza kubandika maji jikoni na alisikia kelele za Rayana. Rai, aliita Mikael na kuzima jiko haraka akaingia ndani na Rayana alikuwa kitandani akiwa amevalia shati la Mikael huku akiwa hajalifunga. Nafikiri nitaweza kukatika kama ikiwa ndani. Alicheka Mikael na kushika kiuno chake. Kidogo niwe kwa pressure eti. Kumbe ananitia mautamu? Aliuliza Mikael na kumfuata Rayana kitandani. Alicheka naye Rayana kisha akajiandaa kwa ajili ya kumpokea. Naomba nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe mpenzi ama mdau wa Simulizi Mix. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Pia usisahau kudownload app yetu ya SMix app. Utapata huko simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Msimu wa kwanza na wa pili utakutana nao SMix app kwa mwendelezo mzuri kabisa na kwa haraka zaidi. Jinsi ya kupata app yetu kama hauna kwenye simu yako, unaingia Play Store, unaandika SMix app bila kuacha nafasi. Basi hapo itakuja app yetu na utaweza kuipakua kwa ajili ya kuelimika na kuburudika zaidi. Naamini unajifunza vingi kupitia simulizi zetu na unapata vingi pia na kuburudika kupitia simulizi zetu. Basi tuendelee katika sehemu hii ya 5 ya msimu wa kwanza. Palipambazuka asubuhi na sasa yalifika majira ya saa 3 ambayo Mikael alipaswa kwenda kukutana na wenzake. Unaenda wapi? Aliuliza Rayana. Natoka kidogo, alijibu Mikael huku akijipulizia marashi. Ndio na marashi unajipulizia? Aliuliza Rayana. Ndio, kwani vipi? Yananukia vibaya? Hapana, vizuri tu. Na kuona umependeza pia na saa umevaa leo. Mikael aligeuka na kumtizama. Ina maana marashi ndo anajipulizia leo na saa ndo anavaa leo? Hebu ongea hicho unachotaka kuongea, maana sikuelewi. Rayana alitabasamu kisha akamsogelea na kumwambia, nataka gari leo nitoke. Unaenda wapi? Kwa mama. Aliniambia niende leo asubuhi kwake. Mikael alitazama sana kumwambia, nitakupitishia hapo alafu nitaondoka nalo. Kuna mahali naenda leo. Kwa heri ndo mama ajirembesha hivi, alijibu Rayana kisha akamwambia asante na kumbusu Mikael mdomoni. Simu yake iliita na alipokea. Kapteni, tumefika. Alikata simu na kumshika Rayana mkono kisha akaanza kumtoa chumbani. Bado pochi, alisema Rayana na Mikael alirudia pochi kisha akatoka naye. Mikael bana, mimi sijajiremba. Mikael alifunga mlango na funguo kisha akampatia. Mimi sitaki kuchelewa, kafunge geti. Rayana alikwenda kufungua geti kisha baada ya Mikael kulitoa gari nje alifunga na kupanda ndani ya gari. Yaani nitakufuata huko huko wala hautaamini nakwambia. Wakati huo nao alionekana Irene akiwa anajaribisha nguo na kuitoa huku akikumbuka kauli ya Mikael ya kuwa atampigia simu siku atakayokuwa na nafasi ili waonane. Ndio itanipendeza, maana Mikael anapenda sana rangi za pinki. Nywele zangu ziwe fupi na nguo ndefu, kisha kucha ndefu na harufu ya perfume ya Strawberry. Mikael alimfikisha Rayana kwao na alipiga honi kisha akamtizama Rayana aliyekuwa akimtizama tu. Mami, tumefika. Kwa hiyo ndo uingia hata ndani?
Hapana Rai, kuna mahali nakwenda. Utarudi saa ngapi? Sijui, hebu shuka basi. Naomba hela, alisema Rayana na kumtizama Mikael aligeuka na kumtizama. Alitoa wallet yake mfukoni kisha akampatia 20,000. Zaidi, alijibu Rayana, na Mikael alifungua pochi yake kisha akatoa pesa zote na kumkabidhi, alafu yeye akachukua ile 20,000. Nataka laki. Sasa hiyo si zaidi ya laki mami. Mimi nataka laki tu bwana, alizungumza Rayana na kumtizama Mikael. Ushaanza sasa. Alichukua fedha alizomkabidhi na akatoa laki iliyobaki akarejesha kwenye wallet yake. Haya, shuka sasa. Rai alitabasamu kisha akafungua mlango na Mikael alimshika mkono. Bila busu. Rai alitabasamu kisha akamgeukia Mikael na kumbusu. Wakati huo nao geti lilikuwa likifunguliwa na Rayana alishuka ndani ya gari, alimwaga Mikael na Mikael alitazama saa kisha akaondoka kwa kasi. Rai aliita mama yake na Mikael na Rayana alimjibu, nakuja. Kisha akafuata taksi na kuingia ndani ya gari. Mfuate huyo nyuma. Nini sasa? Yaani hapo wameshagombana tayari. Mimi sijui ndoa yao yani ikoje ikoje jamani. Mikael alifika sehemu husika na aliingia. Kisha akapiga simu akataka vijana wake wamfuate. Walifungua gari na kupanda, na hapo Rai alifika na alimuona wa mwisho aliyepanda gari alikuwa ni wa kike. Mbwa huyu, nilijua tu atakutana. Fuata hilo gari usilipoteze. Sawa, alijibu dereva taksi, na alikuwa nyuma ya nyuma ya gari la Mikael lililokuwa nyuma ya gari la Mikael. Sawa, alijibu dereva taksi aliyekuwa nyuma ya nyuma ya gari lililokuwa gari la Mikael. Mikael alifika sehemu husika na alishuka na wenzake kisha akaingia ndani, na hapo taksi iliweza kufika. Rayana alipeleka macho yake katika hoteli ile kubwa aliyoweza kuingia Mikael na wenzake wanne, ila kwa kuwa upeo wa akili yake ulijua Mikael yupo na mwanamke, yeye alimuona tu yule wa kike. Unajifanya unajua sana kuchepuka mbwa wewe, ngoja nikufuate huko huko uone. Alishuka ndani ya gari na dereva taksi alimuwahi Rayana. Pesa yangu dada. Subiri hapo nakuja. Nipe advance kwanza. Rayana alitoa 50,000 na kumpatia. Alitaka kuingia ndani ya hoteli ile na alipaswa kuonyesha kadi. Kadi ya nini? Kuonyesha kuwa wewe ni mwanachama hapa. Sina kadi ila nataka kuingia ndani. Mume wangu kaingia na mpuuzi mmoja huku ndani ndo namtaka huyo. Samahani ila tunaomba uondoke hapa, alisisitiza mlinzi mmoja, na Rayana alisema, "Ah, nyie ndo mnaharibu ndoa za watu eh? Mnaingiza michepuko alafu mke wa mtu mnamwacha nje, sio? Haya sasa, mwambie huyo mbwa huyo na kahaba wake niko hapa nje na wasubiri. Yaani nitawamwagia hata tindikali, labda wakae huko milele. Sawa, tunaomba uende. Usinishike, alisema Rayana na kutoa mkono wake uliokuwa umeshikwa, kisha akarudi ndani ya gari na kuanza kupiga kelele. Kaka, wapi wanauza visu au hata shoka, pumbavu zao. Dereva taksi aligeuka kisha akamtizama na kumwambia, vipi? Tuondoke? Twende wapi? Na mume wangu yuko huko, subiri atoke. Huku nako alionekana Mikael akiwa na wenzake katika chumba kimoja pamoja na mkuu wao wakiweza kupokea oda. Leo majira saa 5 asubuhi atakuwa amewasili katika hoteli hii pamoja na binti yake huyo wa kike mwenye madawa ya kulevya mwilini mwake. Kwa hiyo kabla hawajatoa hakikisha mnamkamata yeye na huyo binti yake. Ndio mkuu. Aliweza kuondoka kamishna huyo na sasa alibaki Mikael na wenzake watano. Nafikiri tumeelewa kazi inayofuata, sawa? Ndio kapteni. Kila mtu akae position yake. Ndio kapteni. Walitawanyika na Mikael alitoka ndani ya chumba kile huku akiokota kifaa cha masikioni kwa ajili ya kusikilizana na wenzake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa kila mmoja wao, huku mmoja wao akibaki juu na kuchukua binocular kisha kuanza kutizama mazingira ya nje. Kuko clear? Aliuliza Mikael aliyeweza kutafuta kona moja kisha akakaa akiwa na binti yule aliyeitwa Sandra. Kuna magari meusi manne upande wa parking, ila kuna taksi moja imekaa pembeni mwa hoteli hii. Zikipita dakika 30 haijaondoka nijulishe. Alitoa taarifa Mikael, na alikuja mhudumu na vijana wale wawili. Mmoja alivalia mavazi ya mhudumu huku mwingine akivalia mavazi ya bodyguard wa hoteli ile, na kuweza kutoka nje, kisha akasimama pembeni ya walinzi wengine waliokuwa wakimtizama.
Niite Kitu, ni mgeni hapa. Aliwaonyesha kitambulisho na baada ya dakika 30 Michael alipewa taarifa ya kuwa ile taxi ilikuwa eneo lile. Kitu, tazama kwa nini ile taxi iko hapo nje kwa muda mwingi hivyo. Copy that, Captain. Hivi ile taxi mbona iko pale? Aliuliza Kitu na alijibiwa. Kuna mwanamke yuko kaja kumfumania mumewe ndio anamsubiri atoke. Kitu alisogea pembeni na Michael aliyasikia mazungumzo yale. Hakikisha kama ni kweli usikute wameshajua tuko hapa na wao wametanguliza watu wao. Copy that, Captain. Alijibu Kitu na kusema, ngoja niende nikatizame. Kitu alivaa miwani yake iliyokuwa na kamera kwa mbele kisha akaenda kugonga kioo cha mbele na dereva aliweza kushusha. Mbona tuko mbali na eneo lenu, nini tena? Kitu alishika miwani yake vizuri na kumpiga picha kisha picha hiyo ilitumwa kwa mtaalamu wa mitandao aliyekuwa ni Sandra. Umeipata hiyo? Aliuliza Michael na Sandra alijibu, ndio kapteni. Akiwa anarudi kwenye chumba cha awali kwa ajili ya kumkagua dereva taxi. Anaitwa Hans Milton, umri miaka 43, ana mke na watoto watatu, hana rekodi yoyote ya kihalifu. Alitoa maelezo hayo Sandra na Kitu alitizama upande wa nyuma aliyokuwa Rai amevimba kwa hasira. Unataka nini kwani? Aliuliza Rayana na sauti ile ilipenya katika masikio ya Michael. Huyo sio Rayana huyo. Umepata picha yake? Aliuliza Kitu na Sandra alijibu ndio. Kisha akaanza kutafuta details za Rayana. Anaitwa Rayana Asman, ana umri wa miaka 23, ameolewa na Michael Jr. Alinyamaza hapo kisha akakliki cheti cha ndoa na ilikuwa picha ya Michael na Rayana. Kapteni, aliita Sandra. Niache, huyu mpuzi ataniambia amefuata nini hapa. Kapteni ameshawasili. Ilikuwa sauti ya Abubakar na Michael alisimama katikati ya hoteli na kusema, nitampiga hata amini leo na hapa. Kapteni, kila mtu achukue position yake, alisema Michael kisha akarudi na kukaa. Wakati huo Sandra alifika na kukaa. Ameingia ndani, alisema Kitu na kuweza kusimama vyema. Huyo mwanamke kwenye taxi hakikisha atoki nje ya hiyo taxi. Copy that, Captain, alijibu Kitu na wenzie walibaki wakishangaa kwani maneno yake hayakuwa yakieleweka. Yule mzee alishuka na kuingia ndani pamoja na binti yake huku wakitizama kulia na kushoto. Alikaa binti yule na alionekana Rayana akishuka ndani ya taksi. Dada, tunaondoka? Mimi nishamaliza nusu saa, nimeweka makalio yangu chini tu. Usikute mpuzi uko anashughulika, tunamalizi maana. Nalijuaga bila kumaliza lisaa halioni kama limefanya chochote. Alitizama upande wa kushoto na aliona choo cha nje. Wapi unaenda? Aliuliza Kitu. Uani, alijibu Rayana na kuongoza njia. Kitu alirudi na Rayana alianza kukagua namna ya kupita na kuingia ndani. Hapo aliona mlango uliokuwa wa jikoni wa emergency na kuanza kuugusagusa. Unataka nini? Ilisikika sauti ikimuuliza. Aligeuka na hapo alikutana uso kwa uso na mpishi hoteli ile. Alijichekesha Rayana na baadaye alionekana akiwa ndani ya hoteli ile upande wa jikoni, na hapo alipishana na Mwambash, mfanyakazi mwingine wa Michael. Kuna mwanamke aliyepita hapa mlango wa nyuma, mwekeo makini huyo, alisema Michael. Na Sandra alitoa kioo kisha akajifanya anajiremba na kumtizama mzee yule aliyeweza kuunganisha macho yake na Sandra, na hapo kwa nyuma alimuona Rayana akija kwa ghadhabu na Mwambash alikuwa nyuma yao na aliweza kuviona vidude vya masikioni na hali isiyo salama kwa upande wake. Aliinuka na kumkamata Rayana kisha akamwekea bastola kichwani. Michael, Sandra na Mwambash walitoa silaha zao huku wakitaka watu wote waweze kulala chini. We Michael, huyo nani wako hapo? Unaniacha nyumbani mimi haraka haraka unakimbilia huku. Kumbe una mwanamke mwingine tena tofauti na Irene, si ndio? Aliuliza Rayana bila kujali ya kuwa kuna bastola kichwani mwake. Mwambash alibaki akishangaa na Abubakar aliyekuwa ndani ya chumba aliuliza. Plan B, Captain. Yeah, take a position, alijibu Michael, na Abubakar alitoa begi lililokuwa na silaha ya sniper kisha akaanza kuunga vizuri na kuelekezea uelekeo wa nje ya hoteli ile kubwa. Nini? Aliuliza Rayana na Michael alimuuliza. Kwani umefuata nini? Alafu we mzee, hebu niachie maigizo yenu, maigizo. Kwani umefuata nini huku? Alafu we mzee, hebu niache au maigizo yenu baadaye. Mimi sio mshiriki, namtaka huyo mpuuzi anayetoka na mume wangu.
Rayana alijitoa na mzee yule alikuwa kibastora yake. Ukisogeza hatua moja tunakuua. Rayana aligeuka na kumuuliza, na hiyo au kuna nyingine unayotegemea? Alimvizia na kumpiga teke la sehemu za siri na alianza kukimbia uelekeo aliyoko Mikal na binti wa mzee yule. Mzee yule alielekezea bastora upande wa Rayana na kuweza kufyatua. Tukio hilo nalo Mikal aliweza kuliona na ilibidi atimue mbio kwa ajili ya kwenda kumsaidia Rayana. Zililia risasi tatu na zote ziliweza kumpata Mikal kifuani, huku Rayana akiwa amezibwa nazo risasi nyingine ziliweza kuwalenga mzee yule na binti yake na kuwafanya wadondoke chini. Kapteni, aliita Sandra na Mikal alijibu, niko salama, nina bullet proof. Alafu we mjinga, aliita Mikal, na alipogeuka nyuma alikutana na mwili tu wa Rayana uliokuwa umeshikiliwa na Sandra. Nadhani amezimia. Mission imekamilika lakini imefeli, hakuna aliyezurika. Mission imekamilika lakini imefeli, hakuna aliyezurika. Alitoa maelezo Mikal na kuweza kukata simu aliyoipiga. Mmefanya vizuri wote, hongereni, alitoa pongezi Mikal baada ya dakika 6 kupita na kuweza kutulia watu pale hotelini. Rayana alikurupuka kitandani na kuita Mikal. Sabrina alikuwa pembeni yake na alimjibu, yuko salama kapteni, yuko nje hapo anazungumza na watu. Rayana alitoka na hizo akiwa anaita Mikal na Mikal aligeuka. Alianza kumkagua na baada ya kuhakikisha yuko salama alimkumbatia huku akilia na kusema, umenitisha eti we mbwa. Rayana alikaa chini na kuanza kulia huku akimtizama Mikal. Mikal alifyonza na kusema, nafikiri tumeelewana, kwa hiyo mnaweza mkaenda. Waliondoka na kumtizama Rayana aliyekuwa miguuni mwake huku akilia akiwa ameikumbatia miguu yake vyema. Achia miguu yangu. Wewe unanitishia hivi, unaona kabisa ile ni risasi, unaenda kujikinga huko ungekufa we. Kumbe ulikuwa unajua kama ile risasi afu inaua. Kilichokukimbiza ni nini? Au ulijiona unaambiwa kuliko risasi? Wewe umenitisha eti, kwa nini sasa ukapigwa risasi? Wewe ungekufa sasa. Rayana alibaki akilia na Kitu alikuwa akicheka huku akimtizama Mikal. Naona mcheka nani? Kitu alitulia na wote walifika pale, yani Abubakar, Sabrina pamoja na Mwambash. Embu amka twende, alisema Mikal akitikisa miguu yake na bado Rayana hakutaka kuiachia. Embu niache mbwa wewe. Mikal alijitoa na kuanza zake safari. We Mikal, we usiniteite. Njoo niinue, miguu yangu haina nguvu. Inuka nao mdomo wako, alijibu Mikal kisha akaendelea zake na safari. Ngoja nikunyanyue mke wa kapteni, alisema Kitu kisha akamshika Rayana mkono ambaye alipoinuka tu aliweza kudondoka tena kutokana na hali ya uoga aliyoweza kuipata na alishindwa hata kutembea. Ngoja nikubebe tu, alisema Kitu kisha akainama na kumbeba Rayana aliyekuwa bado amevalia shati lililokuwa juu kidogo ya kiuno chake na kufanya isogee zaidi kitovuni mwake. Huyu mjinga yani, akishikwa na wanaume ndo anasikia raha, alisema Mikal aliyekuwa nyuma ya gari lake na kufungua mlango. Kitu alimkabidhi Rayana katika mapaja yake kisha naye akafungua mlango wa mbele na Mwambash naye akaingia upande wa dereva huku Sabrina akija upande aliokaa Mikal na Rayana. Hivi si ufunge mdomo wako mbwa, aliamuru Mikal akitaka Rayana aache kulia. Usinifokee sasa mbwa wewe, alijibu Rayana na Mikal alimpiga kibao cha makalio. Unamuita nani mbwa? Shenzi wewe. Tena nikalie vizuri nisije kukusindika na kofi lingine hapa. Rayana alimgeukia kisha akatawanya miguu yake vizuri na kukaa mkao wa Kiislamu huku kiuno chake kikibaki kuwa wazi na sura yake ikiwa ameegemeza katika bega moja la Mikal. Kapteni, aliita Kitu na kugeuka nyuma na hapo alikutana na kiuno cha Rayana. Alipeleka macho yake kwa Mikal aliyekuwa akimtizama tu, aliufunga mdomo wake kisha akageuka mbele taratibu na kusema, nitakuuliza baadaye. Mikal alipitisha mkono yake kiunoni mwa mkewe na kumziba sehemu zilizokuwa wazi. Kitu alianza kugeuza kioo kilichopo ndani ya gari akitaka kuelekezea sehemu aliyoko Rayana ili aweze kumtizama vyema. Kitu, kapteni, Aliitika Kitu akasitisha zoezi lake na Mikael alimalizia. Tusizoeane. Copy that, Captain. Alijibu Kitu na kugeuza kioo chake kwa Sabrina aliyekuwa akicheka tu pamoja na Mwambash. Kap, usigeuze sura yako. Ongea huko na kusikiliza. Alidakia Mikael na Kitu alisemea taratibu. Kwa hiyo hamna namna ya kutizama tena. Aliweza kushuka Sabrina kwanza kisha Mwambash na wa mwisho alikuwa Kitu. Haina shida bwana, naona umemfunika kabisa na koti lako yani. Hebu nenda nitolee ukichaa hapa. Kitu alishuka ndani ya gari na Mikael alimlaza vyema Rayana aliyekuwa amepitiwa na usingizi ndani ya gari, kisha akazunguka upande wa dereva na kufungua mlango. Alimrudia Rayana na kumkalisha kwenye siti kisha akamlaza vyema na kufunga mkanda. Embu ona nini hiki amevaa? Litumbo lote liko nje alafu ndo mke wa mtu huyu. Yaani nikirudi nyumbani, manguo yote nayatia moto. Alizunguka upande wa pili na kwenda kuendesha gari. Mikael alipeleka gari hadi kwao kisha akamuingiza Rayana kwake na kubeba chakula akaingiza huko. Mikael alipeleka gari hadi nyumbani kwao kisha akamuingiza chumbani kwake na kubeba chakula akaingiza huko ndani. Baada ya hapo alifunga mlango. Huu usije ukamfungulia mlango hadi nitakaporudi mwenyewe. Imekuwaje tena? Aliuliza mama yake na Mikael. Mikael aliondoka zake akiwa na funguo. Yalifika majira saa 9 na Mikael alirejea nyumbani na hapo alimkuta Rayana akiwa amekaa zake kitandani. Ulivyotulia sasa kama mtu kweli vile. Mikael aliita Rayana na kumuwai kisha akaenda kumkumbatia huku akiwa analia. Unajua niliogopa sana, eti wewe ungekufa je? Unaogopa nini sasa? Si ungeolewa tena na Fadi? Si ndio mwanaume wako unayempenda wewe? Aliuliza Mikael na Rayana alijitoa kifuani kisha akamtizama kwa macho makali. Unafikiri mimi ni malaya kama wewe? Kwa taarifa yako mimi nimelala na wewe tu, wewe umelala na wangapi? Tangu lini mwanaume akawa malaya? Basi kahaba, alijibu Rayana na Mikael alimtizama. Toka mbele ya macho yangu sije nikakuzaba kibao sasa hivi. Ukweli unauma eh? Alisema Rayana akiwa anakimbia. Ghafla aliweza kupamiana na Irene mbele ya macho yake. Unamwambia nani hivyo mbwa? Aliuliza Mikael akiwa anamfuata na hapo alisimama akabaki akimtizama Irene. Mmeshaanza ugomvi eh? Aliuliza mama yake na Mikael, na yeye alishtuka baada ya kumwona Irene hadi kikombe kikaweza kumponyoka mkononi na kudondoka. Je, unajua ni kipi kiliendelea hapo? Irene tayari ameshajidhihirisha kwamba yuko hai na ameshajionyesha tayari. Sasa ni kipi kitaendelea? Mikael atazidi kumpenda Rayana au atarudisha moyo kwa Irene? Shadia ana mbinu gani ambayo anapanga kuifanya kwa ndugu yake? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya 6 ya msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Dada Yangu. Naamini utajifunza mengi kupitia simulizi hii na utaburudika pia. Ulikuwa nami Leylat Mboya kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings. Karibu na asante.